Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kukualika kama una nafasi tuweze kupiga magoti na tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Masaa haya tunapoenda kuangalia namna ya vitabu ambavyo vitatuamsha hasa nyakati za mwisho, tunaomba ukawe pamoja nasi. Tulipopuuzia na kushindwa kuvisoma, o Yesu, tunaomba ukatuhurumie, na huu muda ulioruhusu tuweze kuangalia, basi tufanye hivyo kabla hatujachelewa. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ni ukaribishe tena katika kipindi hiki kifupi ambacho tu tunaenda kuangalia vitabu ambavyo huna budi kuvisoma hasa nyakati hizi za mwisho, maana tunaishi wakati wa mwisho na tunahitaji kujilisha hasa ile mana ya mbinguni ambayo kweli itaweza kutuamsha tuweze kuamka katika usingizi tulionao mzito karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Kabisa kwanza nipende tu kuweka utangulizi huu, maana pasipo kuangalia kwanza utangulizi mtu anaweza asielewe na akajikuta amenukuu vibaya na ikawa ni changamoto tena ambayo mtu anaweza asifahamu. Kwanza kabisa nitoe tu utangulizi kwamba tunaishi nyakati za mwisho na kila kweli ambayo tumefunuliwa lazima tukumbushane ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Na dakika hizi ambazo tunaishi, wapendwa, na kweli iliyofunuliwa, kama tukipotea ni ukweli na ni uhalisia kwamba tutakuwa tumechagua kupotea wenyewe. Kwanza kabisa nitaanza kabisa na kitabu kikubwa, kitabu kati ya vitabu, kitabu kikubwa kuliko vitabu vyote ambacho ni maandiko matakatifu, Biblia. Hamna kitabu ambacho ni zaidi ya Biblia, na hamna kitabu chochote duniani unaweza ukakilinganisha na Biblia, maandiko matakatifu. Sasa Biblia ndiyo inaweza kutubadilisha, kututoa katika tabia mbovu na mbaya tulizonazo na kuweza kuanza kuishi kile ambacho Mungu mwenyewe amekielekeza. Maana Biblia ni neno la Mungu mwenyewe. Na kumbuka, neno la Mungu maana yake ni kwamba lenyewe tu, kwa sababu ni la Mungu, lina uwezo wa kutubadilisha. Ndiyo maana unaposoma katika Yohana 17:17, wengi wengi wanaposoma hilo fungu, wapendwa, tukumbuke Biblia inapozungumza inazungumza ukweli. Inasema kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kumbe tunatakaswa na kweli. Kumbuka neno la Mungu, Mungu mwenyewe ndiye aliyetamka. Maana yake kwa kulitii hili neno lake ndivyo tunazidi kutakaswa na kusafishwa. Yaani ninapokuwa nasoma Biblia, basi ninakuwa ninapoitii, napotii sauti ya Mungu, ndivyo navyozidi kutakaswa. Hapo ndipo kuna siri ambayo lazima tuifahamu. Kadri ninavyotii neno la Mungu anavyoniagiza, ndivyo nazidi kutakaswa. Na ndiyo maana baada ya kufahamu dhambi fulani na kuiacha, baada ya kusoma maandiko au kusikia yakihubiriwa, basi ninakuwa ninaiacha. Ndivyo utakaso unazidi kuendelea taratibu na taratibu, maana utakaso sio kazi au inafanyika kwa siku moja, ni endelevu. Jinsi inavyoendelea ndiyo inavyokuwa hivyo. Sasa kuna vitabu ambavyo napenda tu niviweke wazi kwa sababu vitakusaidia kama kweli ukiwa makini na kama kweli utaamua kuvisoma. Vimesaidia wengi sana ambao wamejitoa kweli kuvisoma, na hasa wale wanaoshikilia kweli wanavisoma sana hivi vitabu. Na kama ukimkuta mtu ana vitabu vya namna hii, ujue kabisa huyo hata wewe tu utamuona utofauti kabisa na mtu ambaye hasomi vitabu hivyo.
Kuna kitabu hiki kimekuwa maarufu sana sana, Kitabu hiki kinaitwa Pambano Kuu. Pambano Kuu hiki ni kitabu ambacho mpendwa, ninakisisitiza kwa sababu ninakifahamu, ninakisoma kila kunapoitwa leo, ninakipitia na kiangalia. Wapendwa, hiki kitabu nisipokisoma huwa najihisi kabisa kuna vitu fulani nakuwa navipoteza binafsi. Kitabu hiki cha Pambano Kuu, mpendwa, kama hauna kwanza, kama hauna, hebu nenda dukani kakitafute hiki kitabu cha Pambano Kuu. Na nitakueleza Pambano Kuu hii sio tu, yani lazima ufahamu sura zake zote ili uweze kuchukua kweli kitabu hiki ambacho ni kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pambano Kuu yenye sura 42. Sura zake ni 42. Kuanzia maangamizo ya Yerusalemu sura ya kwanza hadi sura ya mwisho inasema mwisho wa pambano. Sasa kwa nini ninataja sura? Sura kwa nini ninataja? Kwa sababu nahitaji upate kitabu hiki ambacho ni kuanzia mwanzo hadi mwisho kimetafsiriwa hivyo. Kitabu hiki sura zote hakikisha unazo kwa majina yake, hata kama usipopata cha Kiingereza, hata kama usipopata cha Kiswahili, hakikisha unacho kimojawapo cha Kiingereza au cha Kiswahili, kwa sababu kumekuwa na counterfeit nyingi, Kumekuwa na counterfeit. Utakuta hiki kitabu tena wakati mwingine unakipata hakijakamilika. Na wapendwa, hatutasita kuisema kweli, na wale wote watakaosoma hivi vitabu ndio watakayoijua kweli zaidi, kwa sababu ngoja nikwambie, kitabu cha Pambano Kuu kama ukikisoma vizuri huwezi ukaikataa Biblia. Yaani hiki tu kitabu cha Pambano Kuu ukikisoma vizuri kwa moyo wote hauwezi ukaikataa Biblia. Kwanza kinakupeleka kwenye Biblia yenyewe. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba tunaposema kukitafuta hiki kitabu cha Pambano Kuu maana yake ni kwamba unaenda kuitupa Biblia. Na hautakielewa kama Biblia utaitupa, kwa sababu hiki ndicho kinaenda sasa kukufunulia uwazi wa matukio ya siku za mwisho na yanayoenda kutokea hivi karibuni, kufunga historia ya ulimwengu huu. Tutaenda kuyaelezea kadri Mungu atakavyotupa nafasi, lakini tunachukua hili jukumu la kukueleza wewe utafute huo na kipitia. Naamini ukikipata na ukakisoma kwa uaminifu, mpendwa, hautabaki ulivyo. Kuna mambo mengi sana ambayo yamefunuliwa na watu wameyaficha, hawataki kuyatoa. Yamefunuliwa yote tena kwa uwazi, ndani ya kanisa la kweli, namna gani uasi unavyoendelea, namna gani uasi utaendelea, namna gani watu wa Mungu watasimama imara, japokuwa wengi watajikita katika kuzama katika dunia, lakini chenyewe kitakuonyesha yote hayo. Na jumbe zote ngumu ambazo wengi hawazipendi zote zinafunuliwa humu. Kwa hiyo nakusii, kama hauna hiki kitabu cha Pambano Kuu, kakitafute. Sizungumzii kumbuka Tumaini Kuu, maana kuna kitabu pia kinaitwa Tumaini Kuu. Sasa Tumaini Kuu ni kitabu ambacho na wengi tukisema haya wanalalamika, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Tumaini Kuu na Pambano Kuu ni vitabu viwili tofauti, kwa sababu Tumaini Kuu imepunguzwa, Imepunguzwa, baadhi ya kweli hazimo. Sasa lakini Pambano Kuu hii ambayo imetafsiriwa mwanzo hadi mwisho, utapata maneno yote ambayo mtumishi wa Mungu aliweza kupewa kwa sisi tunaoishi nyakati za mwisho. Kitafute sana kitabu hiki cha Pambano Kuu, kakisome vizuri mpendwa, hautabaki ulivyo. Na Nikikuonyesha tu nukuu moja katika kitabu cha nabii huyu Ellen G. White ambayo imetoka katika kitabu kile cha Colporteur Ministry ukurasa wa 127. Hii nukuu utaipata tu nyuma ya hiki kitabu ambacho nakuelekeza. Utaipata hapo, imeandikwa kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana. Kinabeba matukio yaliyopita, yaliyopo na ya siku za usoni. Katika kuainisha kwake matukio yanayofunga historia ya dunia hii ya dunia, ndani yake kuna ushuhuda wenye nguvu kwa ajili ya ukweli. Ninayo shauku kuu kuona kitabu hiki kikisambazwa kwa wingi kuliko vitabu vingine vyote nilivyoandika, kwa kuwa katika Pambano Kuu ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu umetolewa kwa uwazi zaidi kuliko katika kitabu chochote miongoni mwa vitabu vyangu. Ninatambua Pambano Kuu ni zaidi ya fedha au dhahabu, nami ninalo tumaini kuu sana kwamba kitakuwa machoni mwa watu. Maana yake sasa, kama Mungu amesema kupitia huyu mtumishi kwamba tamanio lake kiwe mikononi mwa watu, kwa hiyo hatutarajii kuona kinapunguzwa kwa namna yoyote ile. Wapendwa, binadamu hatukuwaumba. Hatuwezi kujichukulia ujumbe wa Mungu tukaupunguza sisi wenyewe, wakati yeye ameuelekeza ili uweze kufunua mambo dhahiri yalivyo, watu wapate badiliko. Kwa hiyo ukikisoma hiki kitabu mpendwa, utaielewa Biblia vizuri kuliko unavyoweza kufikiri. Na utabishi, maana wabishi huwa hawakosekani kuwepo. Mtu ataendelea kubishi kwa sababu hiki kitabu hataki kuwa nacho, hataki kusoma, hataki kufundishwa na kufunuliwa hayo. Na wapendwa, kama nilivyokuambia kwamba kupotea tunachagua sisi wenyewe, lakini Mungu ametupatia uchaguzi mzuri. Ametupatia nuru ya thamani hasa nyakati za mwisho. Kwa hiyo ukifanya uchaguzi tu we unaofahamu, wapendwa, tutaishia kubaya. Na kitabu cha tatu sasa, baada ya kwanza na Biblia ambayo unatakiwa uwe nayo kabisa, na wengi wana Biblia lakini wengi sasa utakuta mtu ana Biblia tu na imo hata isomi wala nini. Kwa nini nimekutajia hiki? Kitakuamsha kuliko unapofikiria. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Tokeni Mijini. Hiki kitabu kina majina mengi mengi, lakini nakusii tu kitafute, maana ni kama kimezikwa, yani kimewekwa kama cha historia huko. Wengi hawana hiki kitabu, au wengi wanacho lakini wamekiweka chini. Hiki kitabu kimeandikwa kwa namna nyingi nyingi, kuchukua nukuu mbalimbali, tokeni mijini, kuishi mashambani au country living. Hiki kitabu kakitafute, ni cha msingi wakati huu wa mwisho, na tutaenda kuyaangalia haya mbele ya safari kadri Mungu anavyotupatia nafasi. Kitabu hicho ni cha msingi, na hili somo limekataliwa na wengi wapendwa, lakini ndiyo maana nikakwambia tutayaangalia haya mbele, maana ya The Signal for Flight, ishara ya kukimbia. Tutakuja kuiona baadaye katika masomo yanayoendelea, japo tumeshatoa somo chini hapo ambalo nitakuwekea linki yake, ishara ya kukimbia, kwamba kwa nini tuliita channel hii The Signal for Flight. Lakini kitabu kingine ambacho nitakushauri ukipate kwanza, kadri unavyoendelea kutafuta vitabu vingi zaidi, ni kitabu kinaitwa The Ministry of Healing, huduma ya uponyaji. Hiki ni kitabu ambacho kitakueleza masuala ya vyakula. Kama usipobahatisha hicho, basi kuna kitabu kinaitwa Counsels on Diet and Food, na vinapatikana tu kwa Kiingereza sana, kwa sababu kwa Kiswahili kukipata ni ngumu sana, lakini tafuta hivi vitabu Counsels on Diet and Food, The Ministry of Healing, huduma ya uponyaji. Kavitafute hivi vitabu vya afya, vinatuelekeza tule nini wakati huu wa mwisho, maana somo la matengenezo ya afya wengi wamelikataa. Na wapendwa, lazima tufanye matengenezo kama kweli tunahitaji kuokolewa. Kama wale wanawali 10 waliposikia bwana harusi anakuja, waliamka kutengeneza taa zao. Lakini tunaona kwa wanawali wale wapumbavu, nini unafahamu kilichokuwa? Kuna matengenezo, yani lazima kama unataka kuokolewa, Kama ninataka kuokolewa, lazima tufanye matengenezo. Na hasa hata wale wanaoijua kweli, hivi vitabu wengi hawavisomi. Nazungumzia wanaoifahamu imani ya kweli ya Waadventista wa Sabato, wanaoabudu siku ya saba, Jumamosi ya Biblia ambayo Mungu aliagiza. Utashangaa wengi hawapendi kabisa hivi vitabu, hata ukivitoa tu hawavipendi. Mpendwa, tafuta hivi vitabu, soma peke yako, soma kwa ajili yako, soma kwa ajili ya kuwapelekea na wengine waweze kuokolewa. Hiki kitabu utakiangalia sura zake na za Kiingereza zinafanana kabisa, wala hazitofautiani. Kwa hiyo utaangalia pia aya kwa aya imetafsiriwa, yani mpaka na sura zimewekwa chini. Kwa hiyo ukiwa una utata kwamba hii itakuwa ni hivi kweli, unarudi kwenye ya Kiingereza unaangalia, unapata kweli ujumbe ambao Mungu ameuwasilisha. Na kama tukikataa uwazi wa namna hii, wapendwa, mbona tutaenda kuangamia? Kwa mwanzo tafuta hivyo vitabu kwanza. Kwa wewe ambaye hauna vitabu kabisa hivi, tafuta, ukivipata tu hivyo utapata shauku hata ya kupata vingine, na tutaendelea kueleweshana zaidi na zaidi. Basi Bwana akubariki, Bwana akuongoze unapofanya uamuzi wa kutafuta vitabu hivi vichache tu nilivyokuambia, ambavyo naamini kabisa mpendwa, ukivisoma kwa moyo wote mkunjufu, hautabaki kama ulivyo. Watu wataanza kuona tofauti, watu wataanza kusema maneno yao, watu wataanza kuzungumza maneno yao. Naposema hivyo, wanaofahamu kweli hizi wananielewa vizuri sana napozungumzia hivyo, kwa sababu leo watu kwa sababu hawasomi vitabu, basi wamekuwa ni wabishi na hawataki kabisa kufundishika. Wapendwa, saa ya saa 11 kuna kundi kubwa litatoka huko nje. Kuna kundi kubwa linajifunza liko nje hivi vitabu vizuri sana, lakini linangojea tu matimizo yake na litakuja kuendeleza kazi. Wakati waliokuwa wa kwanza kuingia ndani ya kanisa na kubatizwa, na mwisho wa siku wakaanza kuitunza Sabato, mwisho wa siku hawawezi tena kuokolewa. Wapendwa, ni jambo linasikitisha, na yote hayo yamefunuliwa ndani ya kitabu hiki cha Pambano Kuu. Bwana akubariki unapoenda kufanya uamuzi wa kutafuta hicho kitabu na kwenda kukisoma na kuanza kukitilia maanani, hautabaki kama ulivyo. Basi kama una nafasi unaweza ukapiga magoti tukapata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi tokea tumeanza kuangalia vitabu hivi vya muhimu sana katika historia hii ya kufungwa kwa ulimwengu, ili kila mmoja wetu aweze kuvipata na kujisomea na kuanza kuishi sawasawa na maelekezo yaliyomo humo. Msaidie mtazamaji anapoenda sasa dukani kutafuta hivi vitabu, Baba muongoze akakipate kwa namna ya pekee, na itakuwa ni ushuhuda wake mwenyewe kwamba hakika kweli umezungumza na sisi kupitia vitabu hivi. Kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.